قرآني قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء يا ربي قد نلت.
Allahu Akbar. Sasa nimesimama katika jukwaa hili, nataka tuwe watulivu sote, tuwe hadhiri katika jukwaa hili, kwa sababu tunataka tusomewe Qur'ani. Lakini kabla hawajasoma hawa vijana Qur'ani, nitamleta hapa naibu mgeni rasmi. Yeye ndiye ambaye atakayekuja kufungua hii Qur'ani.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilina illa alladhina amanu wa amilu salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Sadaqallahu al-azim.
Kwa niaba ya timu nzima iliyokaa hapa, sisi tunatoa shukurani za dhati kwa taasisi ya Attaqwa Charitable kuja kushiriki katika jambo letu. Mwenyezi Mungu Subhana awape kila la kheri. Mwenyezi Mungu Subhana awaondolee mitihani ambayo waliokuwa nayo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ana tilmidh ata'allam fi madrasati Shadhul Aliyashur الموجود في قرية Haneti تحت قيادة الشيخ عبد الله بن مصافل الشاذل اليشور. Ismi, jina langu Yasini bin Maulid, amamakum liyau, mbele yenu leo nimesimama hapa kuizungumzia hukumu ya lamshada katika neno Allah. Lamshada katika neno Allah utamko namna mbili. Namna ya kwanza tafkhim, namna ya pili tarqiqi. Tafkhim, utamko la mshada katika neno Allah utamko kwa mdomo kujaa, na endapo herufi ya nyuma kabla neno Allah inakuwa na fatha au dhamma. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, kul huwallahu ahad. Katika neno kul huwallahu, herufi ya nyuma kabla neno Allah ni wao wenye fatha. Mfano wa pili, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, idha jaa nasrullahi wal fath. Katika neno nasrullahi, herufi ya nyuma kabla neno Allah ni renye dhumma. Tarqiqi, utamko wa mshada katika neno Allah utamko kwa mdomo kutokujaa, na endapo herufi ya nyuma kabla neno Allah inakuwa na kasra. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Katika neno bismillahi, herufi ya nyuma kabla neno Allah ni mimu yenye kasra. Mfano wa pili, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Katika neno fi dinillahi, herufi ya nyuma kabla neno Allah ni nuni yenye kasra. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mashallah, mashallah. Jazakallah khair inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه كان في أهله مسرورا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنه كان في أهله مسرورا. إنه ظن أن لن يحور. بلى إن ربهم كان به بصيرا. فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق.
العظيم.
صدق الله العظيم.
Ismi, jina langu, Abdul Karim ibn Bashir. Indakum lyaum, mbele yenu leo nimesimama hapa kuwasomea hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Anas ibn Malik, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhiallahu anhu, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake. Ani Nabii sallallahu alayhi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, anasema, la yu'minu ahadukum, hawi muumini mmoja wenu, hata mpaka yuhibbal akhi, ampendelee nduguye, ma yuhibbu nafsihi, kile anachokipenda yeye. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokelewa na Imamu Bukhari. Nasabul Imamu Bukhari Abu Abdillahi Muhammad ibn Ismail ibn Ibrahim ibn al-Mughira ibn Bardizba al-Ju'fi al-Bukhari. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mashallah, Mashallah.
Ana tilmidhatu ataallami fi madrasati Shadhuli Aliyashrut almawjudu fi qaryati Haneti tahta qiyadati Sheikh Abdullah bin Musafir Ashadhuli Aliyashrut. Ismi, jina langu, Sofia binti Ali. Indakum liyau, mbele yenu leo nimesimama hapa kuzungumzia hukumu ya lam shamsia na lam kamaria. Lam shamsia ni lam ambayo huwezi kuitamka herufi ya mbele yake bila kuwekewa shadda. Herufi zake zipo 14 ambazo ni te, se, dali, dhali, re, ze, sini, shini, swadi, dhadi, twe, dhwe, lam na nuni. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat. Katika neno an-nujumu, hii ni al-shamsia kwa sababu herufi ya mbele yake ambaye ni nuni tumeitamka kwa kuiwekea shadda. Lam kamaria ni lam ambayo unaweza kuitamka herufi ya mbele yake bila kuwekewa shadda. Herufi zake zipo 14 ambazo ni alifu au hamza, b, jim, he, khe, ain, akhain, fei, qaf, mim, nun, waw, he na ye. Mfano, a'udhu billahi minash shaitani rajim.
Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Katika neno al-yauma, hii ni al-qamaria. Nilimsikia siku moja mwalimu akiwafundisha wenzetu akasema hii al ina maana nyingi katika lugha ya Kiarabu. Al ya kwanza ni al-istighraqiya, al ya pili ni al-maarifata, al ya tatu ni al-hudhuriya. Lakini mimi nilimsikia mwalimu akisema hii al ni al-hudhuriya. Wa ila huna intahi. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaam wa rahmatullah.
Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na pia kumtakia ziada nyingi za rehma na amani kipenzi chetu Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, watukufu ndugu zangu, Waislamu wenzangu, marafiki, wazazi, vijana wenzangu, mashekhe wangu na walimu wangu tuliohudhuria katika tamasha hili na katika kijiji hichi cha Haneti, mimi kwa niaba ya mgeni rasmi, baada ya kutokea dharura ya msiba, basi kwa njia moja ama nyingine hakuweza kufika. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakutaka mgeni rasmi afike, lakini akaniwakilisha mimi kwa niaba yake niweze kufika. Baada ya kuyaona haya, zipo salamu ambazo mimi nitazifikisha kwa The Taqwa Foundation. Inshallah salamu hizi zitafika, na inshallah mimi sitakuwa na khiana katika hilo, nitazifikisha. Na hata kama kuna mtu atanipenyezea chochote, kama ni karatasi au ni kimemo, pia tutafikisha. Wanasema mjumbe hauawi, mimi ni mjumbe. Kwa hiyo wakipokea hizi salamu wao watazifanyia kazi, na insha Allah tunatarajia kupitia wao kupata mazuri na mazuri, ima iwe ni ya maarifa au ya maelekezo ama msaada, kama sisi ndugu zao wa Kiislamu.
بشراك يا حافظة القرآن، حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان، في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون.